Tunachuja, tunachuja, tunachuja. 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 Tunachuja, tunachuja, tunachuja.
Mambo vipi?
Eh, bwana safi kabisa ndugu yangu.
Naonekana una vibe kubwa sana. Kwa nini umekuja na chujio?
Kwamba mechi za kimataifa zihitaji lele mama na tunataka tubaki wasafi.
Safi.
Kwa sasa hivi tumekuja na mwendo wa chujio. Kwa tunawachuja, tunarudia tena, tunawachuja, tunawachuja, tunamwaga wa. Tunawachuja, tunawachuja na wa. Hata watoto wa Mudi Simba yani walivyoingizwa humu. Wakachujwa, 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 wakaonekana wabovu, wakamwaga wa.
Mzee Utopolo.
Wakachujwa, wakachujwa, wakamwaga.
Mudi Simba ni nani? Mudi Simba ni nani ambaye umemzungumza hapa?
Wale wenye nguo nyekundu wale wanapiga kelele afu mpira hawawezi.
Mikia, mikia.
Unajua lazima upige kelele afu na mpira uwe mwingi. Lakini wewe kelele kibavu mpira una.
Alafu show hamna.
Angalia mimi. Kelele kidogo lakini baba naupiga wewe na utwanga.
Show ya kibabe.
Unajua kwa nini nakwambia na utwanga? Monastiri alikuwa akashindikanika jamani. Uongo jamani?
Sheria alishindikana.
Alikuwa akashindikanika, hakuna mtu ambaye alikuwa aweza anambomoa.
Anamgusa.
Tunakwenda kukutana naye hapa, hakuna hata point moja ambayo alikuwa anaweza kuipoteza. Lakini alivyokuja hapa tukasema kwa Mkapa sio mamunu, kakalia chuma mbili hapa. Kwa hiyo sasa ndio maana nimekuambia katika michuano hii ukiwa mbovu mbovu lazima uingizwe humu, uchujwe, umwagwe, uchujwe, uchujwe, umwagwe.
Kalambwa. Chujo mwagwe wewe mwagwa.
Unaona bana? Kwa hiyo na leo nawachuja, nawachuja, nawachuja na mwaga mwa, nawachuja, nawachuja, nawachuja mwa, nawachuja, nawachuja, nawachuja mwa.
Mwaga
Sasa yule sanajifanya yeye alichukua pointi 3 hapa.
Hapa.
Sasa yule kachukua pointi 3 ambazo hazina faida.
Da.
Mimi najua lile lina roho mbaya. Halikutaka mimi nitangaze ubingwa mapema kwa sababu ningemgonga siku ile hapa. Nikaenda nikamgonga na Singida kule.
Biashara ingeisha.
Ubingwa ningeukamata mimi. Sasa likaona roho mbaya lile. Unajua mtu mwenye roho mbaya hawezi kunenepa hata siku moja. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wao wapo kama rula, yani wamenyoka tu, unaona.
Afanikiwi. Flati.
Sasa na ndio maana anasema kwamba watu wabovu duniani hapa waishi, na ndio maana unamkuta yeye kama mbovu hajaishi kwenye michuano. Wewe miaka mingapi?
Katole.
Miaka 4 anabeba ubingwa.
Minne. 4 robo 5.
Yani huu hapa ulikuwa watano, anaisha robo finali tu. Angalia mimi.
Mzee Utopolo, leo unacheza na Rivers United kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wewe ulifanikiwa kushinda mabao 2-0. Leo uko nyumbani, moja kwa moja hamasa iko vipi?
Hamasa kama unavyoona watu wamekuja kwa wingi.
Jamani,
Alafu unajua watu mpaka wameamua kuja namna hii, wamepiga mahesabu. Unajua yani ukija siku ya leo, unajua mechi ya leo sio kwenda kumdufua tu Rivers. Ni mechi ya kwenda kuweka historia.
Historia.
Yaani unajua tangia nchi yetu kabla haijapata uhuru au kabla hata kama imepata uhuru, hakuna timu yoyote iwe ngazi ya vilabu iwe ngazi ya taifa, hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kuingia nusu finali. Nani ashawahi kuingia nusu finali?
Finali.
Kwa hiyo leo nakuja kuweka historia, na ndio maana hata Mama Samia juzi jana kasema siku ya Jumapili ofisi zote za serikali zifungwe, na mimi mwenyewe nitakuwa na jambo la kitaifa pale Benjamin Mkapa, niende nikaweke historia kwa Yanga kuingia nusu finali.
Zifungwe. Taifa Mkapa. Nusu finali.
Unaona bana? Kwa sasa na ndio maana ukimsikiliza hata engineer alipokuwa anasema, alisema kwamba nataka nitoe Yanga hapa ilipo na kuivusha mbali. Unaona eh?
Bali
Kwa sasa umbali wenyewe ndio huu hapa. Ila sasa wale viongozi watoto wa Mudi wakati wanaingia madarakani walisema tupo hapa kwa ajili ya kuifunga Yanga.
funga Yanga.
Unaona sasa utofauti huo? Sasa huo ndio utofauti kati ya mtu anasema yuko pale kwenye kile kiti kwa kuifunga Yanga, ila uongozi wa Yanga unasema nipo hapa kwa kuitoa Yanga na kuitoa mbali.
Yanga kwa ajili ya makombe.
Sasa kuitoa mbali kivipi? Nataka tukabebe kombe la shirikisho kule.
Utopolo.
Tunanyonga.
Je, pengine leo matumaini moja kwa moja ukiwa nyumbani majira saa 1 mchezo unachezwa hapa. Una matumaini yako, una hakika kwamba mabao mangapi utakuwa tayari umeshamfunga Rivers United?
Mayele anatetema.
Mayele Benzema Kongo wenyewe wanaokotaka kunyavu.
Muti ya Kongo, muti ya Kongo.
Kwanza zile rasta ukiziangalia linavyotikisika lile jamaa
Shetani, shetani la magoli, shetani la magoli.
Eh bwana, yani mwenyewe unatetemeka, mwenyewe unajua kabisa mwamba huyo hapa.
Unaogopa mbali, unaogopea mbali.
Mwamba hatari, mzee kutetema.
Mwamba.
Na leo na wasiwasi anaweza kuondoka na mpira wa kafu. Kule kwenyewe alikuwa anaondoka na mpira wa kafu.
Ule mpira ananyonga.
Kwa hapa na kama ukimsikiliza vizuri, juzi juzi akasema hatujamaliza, na akasema kwamba nataka kiatu cha kafu, yani kiatu cha dhahabu.
Mlete mgunda. Ya tu.
Sasa tunakichukuaje? Ni lazima tuje tumdufue huyu 3-0. Anabeba mpira wa kafu. Hiyo inakuwa ni alama moja hapo ya kwenda kubeba kiatu cha dhahabu cha Michuano shirikisho sisi tunaga mbambamba, na ndio maana unaona tunaendelea kujimwamba fai huku kwenye ligi. Tuna stop kwanza.
Tunakula bata.
Mimi najua lile toto dogo lile limetuletea wivu siku ile, ila sisi lile tunajua kabisa limechukua pointi 3 ambazo hazina hapo kazi.
Limetuomba. Yuko pale pale, yuko pale pale.
Lakini mimi naomba Azamu atuachie kwenye Azam Federation, yani FA.
Tanga na
Yule tutaenda kumkamata Tanga tu yule. Baba, kombe liko pale. Kombe liko pale. Hachomoki, si huma, tunaenda tunamdufua mapema tu pale Tanga.
Mzee Utopolo, Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanzo kila bao alikuwa ananunua kwa milioni 5, sasa hivi milioni 10. Leo umesema unaondoka na mabao matatu, kwa milioni 30 unaondoka hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kuambia kabisa.
Sasa Mama Samia unajua hata mara ya kwanza alipoona watoto wa muda anawapa milioni 5 akaona watu hao wabovu. Sasa wakati tunaendelea kuchekecha, Mama Samia naye alichukua chekecha kama
Kachekecha. Kama Simba wekundu kule.
akachekesha akamwaga huko.
Kamwaga huko.
Sasa ameona tumebaki wasafi sasa. Ndio maana akasema kutoka milioni 5 naweka milioni 10. Kwa tumebaki wasafi, tunachukua milioni 10.
10 kwa sababu imebaki dhahabu, imebaki dhahabu.
Kwa wale watoto wale wabovu wale washaondoka.
I love you Yanga.
Hivi bendera ya wale watoto wa Mudi uje nao ilinganishe na bendera ya taifa. Tunaweza ukasema labda Waarabu na nani anaenda kuomba msaada huko. Nchi yetu ina alama njano na kijani, wekundu unautoa wapi? Na ndio maana Mama Samia hata siku moja alisema Tanzania hii nina mtoto huyu mmoja tu ni Yanga.
Mmoja
Na ndio maana leo ukimwangalia mechi zote ambazo ilikuwa inafanyika michuano hapa hujamwona Mama Samia, lakini leo Mama Samia yupo, waziri mkuu yupo, makamu wa rais yupo, waziri wa fedha CAG yule anahesabu pesa za serikali ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba, Majaliwa yupo, makamu wa rais yupo. Madola, madola, madolari, madolari.
Jana na wasiwasi hata leo hii zikipigwa goli 3 milioni 30. Na kwa taarifa ya jana nilivyosikia Mama Samia haraka haraka anasema milioni 10 anaanza kutoa leo leo kwa sababu tumebaki wasafi. Kwa wale watoto wa Mudi wale waambieni marufuku kukanyaga uwanja wa ndege. Sasa hivi stendi yao Magufuli bus terminal kule kwenye vimbinyiko kule.
Ndio.
Sasa hivi uwanja wa ndege watuachie sisi.
Lakini leo wamerejea leo kutokea Morocco, wamekuja kimya kimya.
Sasa kuna taarifa fulani hivi naisikia mtaani.
Ndio.
Mpaka kuna sijui waziri ule sijui mbunge anasema kwamba wapongezwa watoto wa Mudi wamekufa kiume. Sasa mimi nikawa najiuliza nikiwa pande za Majoe, hivi kuna daktari gani kathibitisha kwamba wale mabwana wamekufa kiume? Eti jamani, eti kuna daktari gani kathibitishe?
Amna, amna, amna.
Sasa ngoja tuwaulize.
Amna.
Hivi kufa kiume kupoje na kufa kikike kike kupoje? Eti jamaa tuulizane.
Ndio tuwaulizane, tuwaulize.
Maana nimesikia amekufa kiume. Sasa tuulizane. Daktari gani kathibitisha kwamba amekufa kiume? Na watuambie kufa kiume kupoje na kufa kikike kike kupoje? Jamani waulizani vizuri wale. Alafu mashabiki yule mwenye tumbo tumbo anasema wale wachezaji anakwambia hana sababu ya kuwadai. Lazima wadai kwa sababu timu ile mbovu. Sasa hivi Mama Samia aseme kwamba wazurulaji wote ndani ya nchi, jamani yule akamatwe.
Anakamatwa.
Kwenye ligi kuu mzurulaji, FA mzurulaji, ukija kwenye mechi za kimataifa mzurulaji. Haya, anakuja kugombea nini sasa? Yule mzurulaji akamatwe. Unaona bwana? Kwa tumwambie Mama Samia, wazurulaji wote jijini Dar es Salaam au hapa Tanzania wakamatwe. Mmoja wapo Simbilisi analitia aibu taifa letu, anakwenda na bendera ya nchi, anaenda na gongwa kule, alafu anajifariji anakuambia amekufa kiume. Daktari gani kathibitisha? Yule
Mzee wa Utopolo, tuzungumzie hapa. Young Africans leo akifanikiwa kushinda anatengeneza historia mpya hapa nchini. Anakwenda hatua nusu finali katika michuano ya Confederation Cup. Pengine kama shabiki wa Yanga unajivunia nini sasa kuwa miongoni mwa mashabiki unaoshuhudia klabu yako kuelekea hatua nusu finali?
Yaani kwa kweli ukiwaangalia hata mashabiki wote ukiwaangalia, sio mimi tu, nyuso zao kwamba ligi ya Tanzania, ndio sisi tumeshabeba ligi la Tanzania. Yaani mpaka ukienda kwenye klabu ya Yanga pale lile kabati limebonyea kwamba makombe yako mengi, unaona timu ambayo imebeba makombe ya Tanzania iwe ligi kuu FA ni Yanga. Na ndio maana sasa tumeamua ili ligi kuu kwanza, hata kama tunachukua kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa tu, ila dhamira yetu ya safari hii ni kwenda kubeba la kombe la CAF, yani la shirikisho. Uwezo tunao, sababu tunayo. Hata Mwalimu Nyerere alisema ukiwa una nia, ukiwa umeweka nia, umepania, ni lazima kombe hilo unalibeba. Na ni kweli ukiangalia leo namdufua huyu naingia nusu finali. Sasa huko mbele waniletee yoyote, awe Mgogo, Msukuma, Mwarabu. Yaani mimi Natwanga tu, awe Mchina, awe Manchester, Arsenal, Liverpool, mimi natwanga tu kwa sababu ukija kama kule tumeshinda kwenye jua kali. Tunakuja hapa leo kambwambua kamepiga piga, tunakuja kucheza kwenye pitch ya vimaji maji na bado hatoki. Na ndio maana hata kwenye mechi Monastiri tumecheza, wale watoto wa Mudi wao wamecheza paka Afrika kuja kucheza kwenye maji, si lakini tukaweza kushinda mpaka tukasema kwamba hii inaitwa the hard way, yani njia ngumu, lakini tukapita hapa. Kwa hiyo sasa tunakuja kucheza leo pakavu kidogo, ingawa na ubichi ubichi, lakini tunakwenda kufuzu nusu finali baba. Kombe mimi naliona ile hapa. Sasa hivi tunajiandaa kwenda kunyanyua ndoo ile na tukutane pale International Airport kwenda kubeba ndoo ya Afrika ndugu yangu. Hata wewe mwenyewe unaona umekuja, hata hawa unaona wote wamekuja kuweka historia siku ya leo. Yani leo tunaingia nusu finali. Yani kwenye historia na unakuwa mmojawapo katika historia kuanzia kwamba Yanga tarehe 30 iliingia nusu finali kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika ndugu yangu. Tumeweka historia ndugu yetu.
Nakushukuru sana mzee Utopolo, nakushukuru sana.
Bwana, pamoja sasa tukutane baadaye uone tunavyowachekecha, tunawachekesha na mwaga, tunawachekesha na wachekesha na mwaga, tunawachekesha tunakuja na mwaga, na mwaga, tunakuja na mwaga. Simbilisi kaingia mkachukuja, kachujwa kachujwa kachujwa, kaonekana mbovu kamwagwa.